Cristiano Ronaldo anaposhangilia basi kuna kitu anamaanisha. Nimeona kwa nini mwana SamMisago nisikuletee hii hapa na inabidi ufahamu. Karibu kwenye Sports ya SamMisago TV, mimi naitwa Eid Mola. E bwana, wote tunamfahamu Cristiano Ronaldo kwamba anaposhangilia goli kuna staili fulani hivi ya mikimbio, alafu anaruka juu na kufanya hivi. Wow. E bwana, hiki kitu sio kwamba anajifurahisha bali kina maana ndani yake. Wakati Ronaldo anapopachika bao basi moja kwa moja anaporuka juu na kufanya ile mikono yake wap, moja kwa moja anazungumza kauli ya si, na kauli hiyo ni neno la Kihispania linalomaanisha kwamba ni yes, yaani Kiswahili kibongobongo tunaita ndio. Kwa hiyo Ronaldo anapofunga goli na kuruka juu, anaposema si, ni neno la Kihispania ambalo linamaanisha yes, Ronaldo amescore. Lakini hii style ya ushangiliaji ilianza kugundulika rasmi na kutumika rasmi kwa Cristiano Ronaldo wakati alipojiunga na club ya Real Madrid, na hii ni kuwapa motisha wachezaji wa Real Madrid kuweza kuona kwamba wanaweza kufanya vile ambavyo inatakikana kupata matokeo. Sijui ulikuwa unafahamu mwana michezo, lakini hata kama umefahamu basi nimekufahamisha zaidi. Style ya Ronaldo ya kushangilia ina maana. Lakini pia Lionel Messi nilishakuletea hii style yake ya kushangilia, kuna kitu ambacho anakienzi. Bibi yake Celia Oliveira pia naye anamuenzi Lionel Messi bwana, kwa sababu anapachika bao naye ananyosha vidole viwili na mikono miwili juu kumwenzi bibi yake ambaye alifariki dunia mwaka 1998. Nilishakusogezea story yake, unaweza kwenda kuicheki, lakini hii ya Ronaldo ndio inavyomaanisha bwana. Yes kwa Cristiano Ronaldo wakati ambapo anashangilia kwa ile style ya pekee yake, na style hii watu wengi na wachezaji wengi wanaonekana kuitumia. Hata kijana wa Real Madrid mwenye umri wa miaka 19, raia wa Brazil Vinicius Junior alishawahi pia kuitumia staili hii hapa. Hebu subscribe YouTube channel yetu ili niweze kukufahamisha zaidi kile ambacho nitakuwa nimekipata nikusogezee kama mwana SamMisago. Nguvu kubwa imetoka kwao DSTV pamoja na Vunja Bei. Mimi naitwa Eid Mola, behind the camera anaitwa Mkogoti. See ya next time. Ciao.